Aha.
Ni kolabo mpya na ya kwanza kati ya Marioo na msanii Harmonize. Msanii Harmonize ameturudisha miaka ya 2018, 19 na 20 hivi, kwa sababu ni muda mkubwa sana hakutoa ngoma za slow na za mapenzi. Amekuwa akitoa ngoma za hits kama Baharesa, Ticha Konde na nyingine nyingi ambazo zimekuwa zikifanya poa sana. Hii ngoma bwana inazungumza mapenzi na ngoma inaitwa Naogopa. Kwa nini inaitwa Naogopa? Kwa sababu humu ndani verse ya kwanza anaanza na Marioo akisema kwamba anaogopa ikiwa mpenzi wake ataondoka, yeye atabaki na nani? Haogopi kutokana na maisha ambayo anaishi ya kimaskini sana, nyumba za kupanga, chumba kimejaa vyombo. Hapana, bali anajua kwamba anapendwa sana Marioo na huyo mpenzi wake, ila anaogopa ikiwa atatoka nje na kuanza biashara, basi wanaume wataanza kumwona na yeye atakimbiwa. Ndipo verse ya pili akachukua msanii Harmonize, na hapo ndipo msanii Harmonize akaonyesha uwezo wake mkubwa sana wa kwanza kulalamika kuhusu mpenzi wake. Picha iko hivi, msanii Harmonize anasema kwamba mpenzi wake ni mzuri sana kiasi cha kwamba anaogopa hata kumposti, kwa sababu siku anapokuwa atakapomposti itakuwa kama matangazo kwa watu wengine, yani kwa wanaume ambao wana fedha. Ndipo msanii Harmonize akasema kwamba kutokana na muonekano wake anaogopa sana kiasi cha kwamba ana lose control, hajiamini kwa vile ambavyo mpenzi wake alivyo mzuri kisura pamoja na shape, kiasi cha kwamba msanii Harmonize anaogopa kumposti hata pia kumwachia atoke nje, kwani wanaume wenye fedha wataweza kumpokonya mpenzi wake. Ndipo msanii Anjella kwa mara ya kwanza ameweza kupewa nafasi kubwa sana na msanii Harmonize, akaingia kama katika sekunde ya pili mpaka ya 8, huku akitikia Harmonize akisema baby, Anjella akitikia abe, huku akimhakikishia kwamba Harmonize yeye ni wa kwake milele, kwamba hatoweza kumkimbia msanii huyo licha ya kutojiamini kutokana na penzi lake. Ni ngoma ambayo imekaa poa sana, ikiwa bado hujaiona basi ni nafasi yako kubwa kwenda kujiangalia ngoma katika account official ya Marioo. Una lipi la kusema? Drop comment yako chini. Thank you.